Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview, na jina langu ni Hamza Fumo, pembeni yangu nipo naye Hemed Kivuyo, mmoja kati ya watangazaji mahiri katika matumizi ya lugha adhimu ya Kiswahili, haswa katika upande wa habari za michezo pale ITV. Nadhani mtazamaji wangu unamfahamu vyema Hemed Kivuyo, na wengi wamekuwa wakimfuatilia hasa pale mida saa 2 katika kipindi cha taarifa habari. Mimi ni miongoni mwa mashabiki zake wakubwa. Jina langu ni Hamza Fumo na karibu yangu ni Hemed Kivuyo. Kaka, habari yako?
Bwana poa, habari yako Fumo?
Asante sana.
Zenu Bongo5 kwa ujumla.
Bongo5 tupo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu sana Bongo5 kwa mara ya kwanza.
Hakika asante sana, nimekaribia kweli. Kwanza hongereni kwa sababu sikutarajia kuona ofisi kubwa kama hii.
Ya, asante sana.
Hongereni sana.
Asante sana.
Kumbe mimi ni mahiri eh?
Sana sana sana.
Leo ndo nimebaini kwamba mimi ni mahiri.
Sana sana.
Asante.
Karibu sana bwana Bongo5.
Nashukuru sana, nishakaribia.
Wazo la MPWA lilitokea wapi? Yaani lilianzaje anzaje?
Wewe unamjua? Si yule anaonekana kwenye nani? Anaonekana.
Mimi ndo nataka
Ndio yule anaonekana anaenda kijiji, anaenda mjini. Lakini nianze mbali kidogo. Sikuanza kama hivi nilivyoanza. Sawa, labda kwa sababu nimeingiza sauti pale nimeghani. Ndo ameanza. Lakini nilianza muda, isipokuwa sikuwahi kughani hivyo, isipokuwa nimekuwa nikiandika mashairi na kuwapa watu waghani wenyewe waimbe kama Bongo Flava kadhalika. Sio vyema kuwataja hapa bila ridhaa yao.
ushawahi kuandikia wasanii wa Bongo Flava kabisa wimbo na zikatoka?
Nimewapa. Wakinipa ridhaa niwataje nitawataja. Na wameutendea haki kwa kweli.
Watu kama wangapi hivi wasanii?
Wako kama wanne watano hivi. Wawili wameshaacha kidogo. Naona wawili bado wanaendelea. Naam, wakinipa ridhaa nitawataja, wametendea haki kwa kweli. Na pia nimekuwa nikitunga riwaya. Niliwahi kutoa kitabu Waziri Mkuu Alivyomtesa Mke Wangu, peji kama 200 na points. Sawa. Kwa kama mtu anatunga riwaya, hadithi kama hiyo, si ngumu sana kutunga ushairi kama huu wa MPWA. Ni rahisi sana. Na hata isitoshe toka niko shule nilikuwa natunga hadithi katika magazeti, ipo nakala. Kwa hiyo mtu anayetunga hadithi riwaya kama hizi ni rahisi pia kutunga vitu kama hivi. Kwa hiyo baada ya kuona hili nikaona hii sasa, hebu ngoja nijaribu mimi kuimba mwenyewe. Kwa sababu miongoni mwa mashairi haya ya MPWA yalikuwa yana maneno ya ndani sana. Ni lugha iliyovikwa nguo mno, ni fasihi ya hali ya juu. Nikaona ngoja niingie mwenyewe, nikamtafuta mwitikiaji, kwa sababu mimi kiukweli kama pale sikuimba nimeghani. Nikamtafuta mwitikiaji, kuna mtu anaitwa Peter Senyota ambaye ameandaa huu muziki na nani yake, akanitafutia mwitikiaji ambaye ni Misoji Nkwabi. Kumbuka huyu alikuwa bingwa wa BSS, hapa na shaka ilikuwa 2008 2007. Asema huyu ndo atakuwa anaweza akaitikia vizuri kwa sababu ni mwimbaji natural kiasili. Basi kamtafuta pale tukapiga. Na dhamira, nia ilikuwa ni kumkumbusha MPWA
Bwana usikusahau.
arejee kijijini alipotoka, kwa sababu alikuwa akitupigania haki zetu muda mrefu. Sasa maisha yamemwendea hapa na shaka uzuri, basi atukumbuke na sisi wa vijijini kwa sababu ametuacha.
Huyu MPWA uliokuwa unamzungumzia ni MPWA gani?
Ni MPWA huyo huyo. Huyo huyo. MPWA huyo huyo, lakini pia inalenga watu wengi sana. Ni MPWA huyu ninayezungumzia, lakini pia inawalenga watu wengi sana katika familia. Nitaelezea hapa baadaye kidogo, hata kwenye huu wimbo kuna kipengele cha ukweli nilichokitumia ambacho pia kimeleta tafrani kidogo, nitakifafanua. Kuna watu wengi ambao kwa namna moja ama nyingine, wote mimi na wewe na hata mtazamaji, kuna asili, kuna chimbuko letu tumetoka, tumekutana tu mjini. Lakini hata Dar es Salaam sikulikuwa kijijini. Miaka ya 40 na kitu Dar es Salaam ilikuwa kijiji. Mwenge hapa vilikuwa vijiji vya ujamaa sijui.
Kulikuwa na mashamba mpunga sana.
Kigamboni kulikuwa ndio mashamba yetu yale.
Ndio nyumbani, si wengine Wazaramu, ndio nyumbani kwetu hapa.
Sawa. Kwa baadaye imekuwa mji, kuna vijiji vimebaki. Sasa kuna watu wakakimbilia mjini. Mpaka leo wapo wamesahau kule walikotoka. Kwa hiyo niwakumbushe, huu wimbo unawakumbusha kwamba wanapaswa kurudi kule walipotoka. Sio? Kuna kipengele kwenye huu wimbo kinasema, hivi juzi tumemzika baba mdogo mbaba, maradhi alimsibu, ikawa mwele bin taabani.
Si tu chakula, si tu dawa, hata chakula hatukumudu kumpa. Mola msamehe baba mdogo madhambi yake ya dhahiri na ya siri. Utuandalie makazi, kwani nasi tu ndiani. Yaani kwani nasi tu njiani. Huyu baba mdogo nimemtaja jina, anaitwa Thomas, lakini baba mdogo mbaba kwa jina tulomzoea. Hichi kisegment hichi kina ukweli, kina ukweli 100%. Ni baba yangu mdogo, amefariki Arusha miezi 4 iliyopita. Si tu alikuwa baba mdogo, bali alikuwa ni rafiki yangu kweli kweli. Yaani unajua una baba mdogo ambapo ni rafiki, anakutumia message, vipi za huko, mnaendeleaje? Wakati wote. Na nafikiri alikuwa anawasiliana na mimi zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Kuna mambo mengi nilipokuwa mdogo alikuwa akinisaidia na kadhalika, kuna mazingira fulani nilikuwa. Sasa nimetumia, na kuna wakati alikuwa ametumia simu ya mtu, sio ya kwake. Hemedi, vipi habari za Dar es Salaam? Nitumie chochote bwana, angalau nipate chochote. Lakini namba haikuwa ya kwake, sikujua ni nani. Mpaka baadaye nikasikia ameugua, akafariki. Kwa hiyo ikawa inaniuma, kwa nini sikutuma chochote? Sio. Wakati anaugua alikuwa anatibiwa na baba yangu mdogo mwingine ambaye ni kaka yake marehemu. Sawa? Kiukweli walimtibu, walihangaika kwa dawa na chakula. Lakini analoamua Mwenyezi Mungu binadamu hawezi kuzuia. Sio? Akafariki dunia, tukaenda kumzika. Kwa hiyo nikatumia hiyo pia kufikisha ujumbe na kuwa kumbukumbu yangu kwake na kuomboleza katika wimbo huu wa fasihi. Sasa kilichonishtua na kuniumiza kidogo ni waliokuwa wanamtibu ambaye ni baba yangu mdogo kuhisi ule wimbo umewalenga wao, kwamba kwa nini umesema si tu dawa, hata chakula hatukumudu kumpa. Ina maana baba yako mdogo sisi hatukumudu kumpa chakula. Na kweli walimpa. Si, unajua hawakumhudumia wao tu. Hata mimi kuna wakati fulani niliondoka kwetu nikawa naishi kwa huyu babangu mdogo ambaye alimuuguza huyu, na alikuwa ananipa chakula, nguo, hata kitanda walinipa cha kuanzia maisha. Kwa mantiki hiyo basi, baba yangu mdogo ambaye ni kaka yake marehemu alikuwa anamtibu marehemu, alimhudumia kwa chakula na dawa yeye na familia yake. Na sio yeye tu, hata mimi kuna wakati waliwahi kunifadhili kwa hali ya juu. Yaani walinilea, walinipa chakula kiasi kwamba nafika kwao usiku wanamwambia mdogo wangu mmoja mpikie Med chakula. Kwa hiyo ni watu ambao kiukweli sio vema kuwavunja moyo, kwa moyo wao waendelee na vitu kama hivyo, kwa sababu hata mimi wakati mwingine haujui maisha, kuna leo na kesho, nitahitaji msaada wao, nitakuwa dhoofu hali kama Mwele bin Sabani, wao wataweka mkono wao kunisaidia. Kwa hiyo wimbo huu kiukweli, na wengineo pia wasiutafsiri hivyo. Wautafsiri kama ni wimbo ambao kufikisha ujumbe kwa mpwa. Kwa baba mdogo nilimtumia ili kufikisha ujumbe wa ukweli na kumbukumbu yangu ya kumuombea, na iwe kumbukumbu yeye, kwa sababu ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa anawasiliana na mimi sana. Na Mwenyezi Mungu akiamua yake hakuna anayepinga. Hata ukinihudumia vipi, kama Mwenyezi Mungu kaamua inatokea tu. Kwa hiyo niwapongeze kwa kweli babangu mdogo huyu ambaye alimhudumia marehemu, na waendelee na moyo huo huo kwa kweli.
Kipindi gani kingine cha wimbo wako ambacho kilikugusa?
Hicho kilinigusa sana na kingine nafikiri ni ukiwa na nyundo sio kila tatizo ni msumari mpwa. Tutaendelea kupigania haki kwa kuwa haiombwi, na ukizingazinga na ombwe utatumbukia tu. Unajua kuna vitu vingine kwa sababu tu una kitu fulani kwa sababu una nyundo, basi wewe utazama msumari unauona huu msumari tatizo huu, unaung'oa ama unaupiga kwa sababu tu una nyundo. Usitumie nyundo yako vibaya. Sio kwa sababu mjini kuna wali na samaki, mjini tuna viazi, basi ukaendelea kula samaki bila angalau kutuletea sisi. Kwa hiyo usitumie elimu ulionayo huku mjini kama fimbo ya kutuchapa sisi watu tusiokuwa na kitu kijijini. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo tunaweza tukatumia neno mafundo. Sio? Hapana shaka umenielewa.
Umechukua muda gani kuandaa wimbo huu katika kuandika? Kwa sababu kuna mwingine anakuambia mimi kwa mwaka natoa wimbo mara moja, wengine anaweza akakaa usiku tu bafuni vyovyote vile ya akanaandika.
Au bafuni.
Wewe wimbo wako uliuandika ulichukua muda gani?
Huu wimbo ulikuwa ni mrefu sana.
Ilikuwa page kama 4. Lakini huyo mimi unajua si nilikuwa natunga tu mashairi, lakini sikuwahi kuimba, ingawa napenda nyimbo. Napenda taarab, napenda dance na vitu kama hivyo. Ilinichukua muda mfupi kama siku mbili tatu tu. Siku mbili tatu ilinichukua, lakini nilipoenda hata ili neno MPWA halikuwa MPWA, isipokuwa nimshukuru sana producer aliotengeneza huu wimbo anaitwa Peter Senyota. Alisema kwamba tuondoe ile neno MPWA, tuondoe ile neno, tuliweke neno MPWA. Kuna neno niliweka, tutafute neno ambalo aliniambia tutafute neno ambalo linafanana na huyo, tuweke MPWA. Pengine ukimtaja huyo mtu itakuwa fadhaa. Kwa hiyo tukatafuta neno pale pale studio, tukatafuta neno MPWA tukalipachika. Na maneno mengi niliyaondoa kwa sababu wimbo ulikuwa ni mrefu mno.
Hata hivyo mrefu, dakika 6 na sekunde 49.
Kwa aina ya wimbo ulilazimika kuwa mrefu kwa aina ya wimbo, kwa sababu ukitoa dakika 2 au 3 pengine wale wanaokusikiza kukutazama hawatoelewa, pamoja na kwamba wengi najua hawajaelewa pia. Fasihi sio lazima kila mtu aelewe, na kila mmoja anaweza akatafsiri anavyoona inafaa. Kwa hiyo kwa aina ya wimbo ilinilazimu kwa hivyo, na ilikuwa ndefu zaidi. Kwa hiyo ikaendelea kupunguza, nikatafuta yale maneno ambayo nayaona yanapaswa kubaki, yakabaki. Senyota ndo alivyonishauri hivyo. Kwa hiyo naendelea kujifunza.
Umetoa wimbo MPWA na bila shaka mapokezi yake yamekuwa mazuri, na tunashukuru pia Bongo5 kwa sababu ni media kubwa katika media za online. Tumetoa mchango wetu mkubwa katika kuhakikisha wimbo wako unasogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kwa sehemu ya kwanza kupata bahati hiyo katika hivi vyombo vya habari vya online. Una matarajio ya kutoa wimbo mwingine hivi karibuni ama ukishatoa MPWA ndo basi tena?
Unaweza kumsamehe mtoto anapoogopa giza. Janga ni pale mtu mzima anapoogopa mwanga. Niseme tu Bongo5 nawashukuru sana, ni kweli. Wala sikuwa na hilo wazo la kwenda sijui kwenye media kutangaza na nini, lakini nyinyi ndio mmeniamsha. Hakika mmeniamsha na nimepata ujumbe mwingi na watu wengi wamepiga simu, bwana kumbe kuna kitu kama hichi, na wengi, bwana hapo ulipo ndipo unapopaswa kuwepo. Swali lako kwamba je, nitakuwa ni mwendelezo, nikiri wazi sina jibu la sasa. Kwa sasa sina jibu. Kwa sababu mimi tayari ni mfanyakazi, nafanya kazi sehemu.
Kufanya kazi sio sababu ya kuua kipaji kingine.
Naam.
Sanaa ni kipaji. Mimi mbona siimbi? Kwa sababu sio kipaji changu. Kuna uwezekano ukafanya kazi, hapana.
Jaribu labda ni kipaji.
Kuna uwezekano ukafanya kazi, ukarudi usiku nyumbani umepumzika na mama watoto, mama watoto anaosha vyombo, ukapata wazo kwamba kwa nini anaosha vyombo kupitia labda kitu fulani, unaandika mashairi. Kwa ni sanaa ni mawazo, na mawazo kadri yanavyokuja unaandika mashairi, hayakubani wewe kushindwa kufanya kazi yako. Yeah. Na sanaa unaweza kuongeza kipato pia.
Of course ni kweli ni kuongeza kipato, kwa sababu kuna wanataaluma wengine ni waandishi wa habari lakini ni ma MC, wanafanya shughuli za MC, wengine ni lakini wana biashara zao pembeni. Huzuiwi kwa sababu ni sehemu, ili mradi pale ulipo uendelee kutekeleza majukumu yako ipasavyo, usivunje taratibu zozote. Na ni ruksa, lakini mimi bado sina jibu kwamba nitaendelea kutoa wimbo wa pili na watatu na wanne na watano. Kenda haipo mbali na 10, labda ikifika 10 nitajibu, nitaeleza, lakini kwa sasa sina jibu la moja kwa moja. Ngoja tuone, ngoja tuone. Muda ni hakimu mzuri sana. Ngoja tuone inakuwaje.
Ikifika huo muda, ungependa kama itatokea, ungependa msanii gani wa Bongofleva kumshirikisha katika wimbo wako? Kwa sababu watu wanaamini collab, tunasema kwa nyinyi wasanii mnaita collab. Zinasaidia mtu akiwa na followers wengi, mtu akiwa na mashabiki 10, wewe shabiki wako mmoja ukimshirikisha kwenye wimbo, ukijumuisha mashabiki wake 10 na wako mmoja, anakuwa na 11. Kuna msanii yote ambaye ushawahi kumfikiria siku moja kumshirikisha kwenye nyimbo zako?
Wako wengi tu. Mmoja wapo ni huyu ambaye nimeimba naye mara ya kwanza sasa, ni Soji Nkwabi. Kwa kweli huyu dada ni mwanasanaa halisi, ni mwanamuziki hasa kuliko mimi ambaye nimeghani. Ni mwanamuziki kweli kweli. Wako akina dada wengi, wako akina dada wengi sana. Nitamtafuta dogo
Kwa nini dada?
unajua mara nyingi, ngoja nikupe mfano hai. Miaka ya nyuma Wakati Vijana Jazz wanaimba Hemed Maneti, Marijani Rajabu. Kwa mfano, Marijani Rajabu aliwahi kuimba, kweli uke wenza una mambo, unitizame nilivyokonda, sababu ya uke wenza, uke wenza kweli mimi sitaki. Yaani pale ameuvaa mwanamke, anasema hataki uke wenza. Wanawake walikuwa wanaimba ni wachache. Ya, pengine aliwakosa. Ndio maana alikuwa anauvaa na aliimba vizuri sana. Lakini kwa sasa hicho kipande ataimba mwanamke kwa sababu wapo akina Lina, wapo akina Misoji na wengineo wengi. Kwa hiyo na 90% ya waimbaji wa kike ninawakubali. Sawa? Kwa sababu tu issue yao kwanza ni kuitikia. Unakuta wana sauti na wanajua wanavuta tajwid, kwa wanaojua Kiarabu watanielewa. Yaani wanahani, wanavuta tajwid vizuri sana. Kwa ni wengi, usiwezi kusahau watu ambao nimetoka nao Arusha kama akina Dogo Janja. Baadaye nitakaa naye chini, na vitu kama hivyo.
Umekugharimu kiasi gani katika kuandaa wimbo wako katika upande wa audio mpaka video mpaka inatoka?
Kwa nikisema imenigharimu kiasi gani, sijui, ni hela ndogo sana, hela ndogo sana
10, 20, 30 au ilikugharimu nauli tu?
kwa sababu kuna watu kama akina Bongo5 wenyewe ambaye bwana ameniita bwana, wewe njoo hapa, hapo huwezi kusema nimetumia gharama, sijatumia gharama, amenifanyia bure free. Sio? Kuna mtu mimi niliandika huu wimbo, nikaenda kwa Peter Senyota mwenye studio, akautengeza, sawa, akautengeneza. Baada ya hapo nikawa nataka kuutoa kama audio, yani kwa radio tu. Nikapata wazo, watu wakaniambia bwana, kwa nini usiutoe kama kwa radio tu? Kwa nini usitengeneze video? Kuna mtu anaitwa Abdallah Mandai, Ana Mandai Studio kule Mongo la Ndege mbele ya Tabata. Akanambia hapana, mimi studio yangu hii hapa, nitakupa bure mpiga picha wangu, nitatafuta location, atakueditia free kabisa. Nimeupenda sana huu wimbo na sikujua kama ulikuwa una kipaji hiki. Sawa. Kwa pale mimi sikutumia gharama. Labda gharama tu ya location kidogo tunakula na kadhalika, ambaye pia sio gharama kubwa.
Bei gani? Jumla umekugharimu bei gani?
Yaani haizidi 200,000-300,000, haizidi.
So ukitaje tu hata kama ni 150,000, hata kama ni 100,000.
Sijapiga mahesabu. Sijapiga mahesabu kwamba leo sikuwa na daftari kuandika tumeenda kilomita kadhaa, labda gari, mafuta tu ya gari, na kula kule location na kurudi. Hata wao wazee niliwashirikisha, Mzee Korongo, Mzee Sefu Mbembe. Kwa kweli ni chakula tu, wala sikuwalipa. Waliniambia wewe huwezi kutulipa kwa sababu wewe ni kijana wetu. Sio, ngoja tufikishe ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo sikuwalipa kwa kweli. Na ninawashukuru sana sana sana. Ni wazee ambao sitakaa niwasahau. Kuanzia Bongo5, Peter Senyota, Mandai, Mzee Korongo, Sefu Mbembe, wanajiita rais wa Msasani.